Kitu kingine, tunapokutana kwenye vikao kama hivi lazima tukumbushane habari ya uhai, kwa sababu chama chochote kama hakina uhai iko sio nini, sio chama. Naomba sana, hapa kuna makatibu, kuna wenye viti, na waomba sana ndugu zangu, sasa hivi ni wakati wa mavuno huko tuliko, tukahimize ulipaji ada. Alafu kwenye chama chetu kinasema kwamba kila mwezi analipa shilingi ngapi? Shilingi 100. Lakini sisi tunalazimisha itoke yote, na ndio maana saa nyingine ule ulipaji ada unakuwa nini? Unakuwa mgumu. Naomba sana tukawaambie basi walipe alau nusu, kwa sababu mtu ukimwambia kwamba lipa kwanza 500, yani ile 500 ataona ndogo, atafanya nini?
Atalipa.
Alafu naomba sana tukawaambie makatibu wa matawi, sasa hivi wale wanachama tukawafuate, sio wao watufuate sisi. Sawa ndugu zangu?
Sawa.
Naomba sana tukahimize ulipaji wa ada. Tarehe 16 kulikuwa na Baraza Kuu la Taifa. Sisi Tabora, yani tuko mikoa 20 ya mwisho ulipaji wa ada. Na waomba sana ndugu zangu tukahimizane kulipa ada. Kwa mfano kama Tanga wenzetu wamekuwa watatu, nikawauliza nyinyi mnafanya, wakasema sisi kule kwetu tunalipa nusu nusu. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu tukawahimize watu wetu walipe nusu nusu ada, tuipeleke na sisi tuonekane kwamba wanachama wetu wanalipa ada. Na sasa hivi nimesema ni wakati wa nini? Wa mavuno. Sasa hivi ndio wakati watu wetu wana uchumi kidogo. CCM oye! Ninaposema kwamba uhai pamoja na ada, lakini lazima kuwe na mikutano. Kama hakuna mikutano, hakuna sehemu ya kuhimizana kulipa ada. Kuna uwezekano hapa wengi wetu hapa hatujalipa ada. Kweli uongo?
Kweli.
Kama sisi wenyewe hatujalipa ada, je, kweli tutaweza kweli kwenda kuwahimiza wenzetu? Kwa hiyo kikao kingine, katibu, kabla mtu hajaingia hapa tukaguane ada. Lakini hiyo isianzie hapa pia, na huko pia kwenye makata. Kabla kikao tunakaguana Tukitoka hapo kwenye matawi.
Ada.
Kwa hiyo ni lazima tufanye vikao. Mule kwenye vikao ndio tutakumbushana habari ya nini? CCM oye!